Mnaweka ati Raila amekufa. Hii kuua, mnaua mtu akitembea. Je, wewe ikiwa ni wewe unafanyiwa hivyo utasikia aje? Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Hii ni onyo, nataka nitoe onyo. Saa hii tumeona mumeshabadilisha mbinu ingine. Vile mlikuwa mnaweka viongozi kwa masanduku, mlikuwa mnawavalisha masindilia na makamisi. Saa hii sasa mmekuja na mbinu ingine tena. Tunaona saa hii mnaua Raila akitembea. Wacha niwaambie majenzi, hii njia mnakuja nayo ni kama laana mnajiletea na vizazi vyenyu. Mtu kama Raila ni mtu mwenye ako na heshima zake. Mtu kama Raila ni mtu mwenye amepigania taifa hii ya Kenya. Ni mtu ambaye ametutoa kwa ukoloni. Ninashangaa sana hichi kizazi cha Gen Z. Ati sasa saa hii kwa mitandao mnaweka ati Raila amekufa. Hii kuua, mnaua mtu akitembea. Je, wewe ikiwa ni wewe unafanyiwa hivyo utasikia aje? Mnajua familia ya Raila ina feel aje? Mimi nataka niseme hivi, hichi ni kizazi cha nyoka. Na mimi ninasema hawa viongozi ambayo wanafadhili vijana waweze kufanya vitu kama hii. Mmoja wao kwanza ni mtu kama Rigathi Gachagua. Maana Rigathi Gachagua akiwa deputy president alikuwa amesha jitolea kumaliza Raila Amolo Odinga. Alikuwa anaamkia pale, anawacha usingizi, anaamkia asubuhi kwa ofisi yake akisema ati ameweka mitego pale State House. Rigathi Gachagua yeye ndo yule alihusika hata Raila gari yake kupigwa marisasi. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mumeshajaribia Raila kifo mara nyingi. Saa hii sasa tunaona mabloga wa Rigathi Gachagua saa hii kwa mitandao, hao ndo wanatangaza vile Raila Amolo Odinga amekufa. Mimi nataka niseme hivi, hii tabia ya kuua watu wakitembea, hawa watu wenye wanahusika kuua watu wakitembea, Raila Amolo Odinga aheshimiwe, aheshimiwe kabisa. Hii mambo ya kuanza kuweka Raila Amolo Odinga kwa sanduku, hii mambo imekuwa, na mimi nilikuja nikakashifu hili jambo sana na nikakemea Wakenya mambo ya kuweka viongozi kwa sanduku, na bado mimi nimekuja na tena bado na kashifu hii jambo. Mtu kama Raila ni mzee ambaye anafaa aheshimike, ni mtu ambaye ni babu, ana wajukuu, ako na wajukuu. Kwa hivyo mimi ninasema hivi, Raila Amolo Odinga apewe heshima. Isikuwe ati sasa mnabadilisha, yani mnaangalia, mnaona sasa tunaweza fanya kitu gani. Mimi hata sijui, mimi sijui ni kitu kuwa Raila Amolo Odinga. Na mimi siwezi simama ni mdharau Raila Amolo Odinga. Hata siasa tunapiga hii tumeiga kwa Raila Amolo Odinga. Na mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua, tunakujua unahusika pakubwa, na tunakujua, wachana na Raila Amolo Odinga kama vile matako zimeachana. Au mabloga ambao umewaeka tunaona kwa mitandao, au mabloga wako ndo wanatukana Raila Amolo Odinga, ndo wanaanza kuweka sijui rest in peace. Tunasema hivi, tutawatafuta mmoja baada ya mwingine, serikali itawatafuta, maana hii ni tabia mbaya. Tukuwe na heshima kwa watu wanatuzidi umri. Hii kizazi ambayo imekuja, tukuwe na heshima na watu wanatuzidi umri. Correct the king, put the sword on your throat.
Unataka kuongea?
Mimi nasema hii kitu, tupatie Raila Amolo Odinga heshima yake, tumpatie tu heshima yake.
Nije si akimaliza naweza ongea.
Ni baba ya watu, ni mjukuu, ni babu ya wajukuu, na bado yeye ni kiongozi katika taifa hii. Mumeona serikali ngapi asingeweza kuendelea mbele bila Raila Amolo Odinga, bila mkono wake. Serikali ya Kibaki, Raila bado alikuwa hapo.
Akisaidia Kibaki. Serikali ya Uhuru Kenyatta, Raila bado amekuwa hapo akisaidia Uhuru Kenyatta. Bado serikali ya Ruto ndio huu, bado Raila ako hapo anamsaidia. Nyinyi mnaweza fanya nini? Kama kazi yenu sio kuanza kutukana viongozi na kuwaweka kwa masanduku wakiwa hai. Mnaua viongozi mapema. Mkaua hata I remember there's a time Jimmy Wanjigi akapeleka hata akaenda akastaki gazeti moja hapa Kenya. Ati wamemweka kwa death and funeral announcement. Na hiyo ndo tabia iko hapa Kenya. Tumeona mpaka hata Chebukati alikuwa bado ako hai. Mumesha muua akitembea. Kibaki akiwa bado ako hai, mkamuua akitembea. Tena mnataka kuua Raila akiwa hai. Hiyo bwana, mmetuzoea. Mmetuzoea. Na mimi nasema serikali ifuatilie mtu mwenye ameweka hii uchochezi kwa mitandao, afuatiliwe na sheria ifuate mkondo wake. Maana sheria ni msumeno, inakata nyuma na mbele. Huyu mwenye amehusika kinyume na Raila Amolo Odinga, baba wa taifa. Ninasema serikali ifuatilie huyu mtu, hata kama amejificha kwa choo atolewe, na ikuwe funzo kwa wengine. Maana hii ni tabia mbaya sana, ni tabia mbaya, ni tabia mbaya. Hii ni tabia mbaya zaidi, na haistahili kukua hivi. Lazima tupatie wanaotuzidi umri heshima. Kumaanisha wewe umefanya hivi, hata wewe umefanya hivi, hata unaweza angalia uchi wa mama yako. Wewe ambaye umeenda tu kwenda kuweka Raila amekufa, hata uchi wa mama yako unaweza angalia akiwa uchi. Unaweza muangalia akiwa uchi na hata umtamani ulale na yeye. Hii ni tabia mbaya. Hatutapeana masikio tukiona vitu kama hizi. Hatutakubali hata kidogo. Tutasimama na ukweli. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, serikali sasa jukumu ni lenyu. Watu ambao wamehusika tunataka washikwe mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, tuone sheria imechukua mkondo wake. Maana hii ni mazoea. Na najua serikali ikifanya hivyo hii tabia itaisha, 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 hii tabia itaisha. Ukienda hapa Uganda huwezi ona wanafanya vitu kama hizo, hata hapa Tanzania. Kwa sababu Kenya tunatumia hii freedom, tunaitumia hii freedom kwa uovu, tunatumia hii freedom ni kama sisi ndo tumeipigania, wale wamepigania, Sasa ndo tuko tunawadharau. Hiyo ni mbaya sana. Lazima tuwaheshimu wanaotuzidi umri. Raila akiwa hapo hivyo, yeye ni historia. Nyinyi mnajua Raila amepitia mangapi ndo Kenya ifike mahali imefika. Raila amewekwa ndani miaka 8. Hata hiyo macho yake unaonanga akipanguza hivi ni kwa sababu pale Nyati House walikuwa tu ni giza, macho iko inaona. Na ndio unaonanga anapanguza machozi kila mara. Si ati mnaanza kusema ati analala akiwa kwa mikutano, no. Ni kwa sababu yale alipitia pale Nyati House kwa ajili yako na mimi na kwa ajili ya hii taifa. Ndio tufike hapa tumefika. Ndio uweze kusimama, uweze kuongea. Kwa hivyo lazima Raila Amolo Odinga aheshimiwe na familia yake aheshimiwe. Na tuna demand, sisi hatubembelezi, tuna demand Raila aheshimiwe. Na mwenye amehusikana kufanya haya, tunataka tusikie ameshikwa. Sisi hatuta entertain nonsense. Hatuta entertain nonsense. Hiyo ni mchezo ingine mbaya sana. Hiyo ni mchezo mbaya zaidi. Hata kama ni kiongozi alikuwa analipana ili waweze kueneza uvumi wa uongo, tunataka huyo kiongozi achukuliwe sheria. Maana sheria haichagui tajiri na maskini. Sheria ni sheria, na sheria ni msumeno, na inakata nyuma na inakata mbele. Ikate huyo tajiri, ikate mpaka huyo ambaye amepatiwa hiyo contract ya kuanza kueneza ati Raila amekufa. Hiyo ni jambo mbaya sana. Ni jambo imekasirisha watu. Hatujafurahia hiyo kitu. Raila bado anatembea. Raila sio ako, yeye ameenda na familia yake kule Mombasa. Sasa hii mnasema amekufa. Kumaanisha wale wale walicheka Raila kama ameshindwa AU.
Mpaka wakacelebrate ambao Rigathi Gachagua aliwalipa wa celebrate kule Nyeri. Ndo ao tu tena saa hii wamekuja na mbinu ingine tena. Wacha niwaambie nyinyi ambaye mnatangaza Raila amekufa, nyinyi ndio mtakufa na Raila atawazika. Nyinyi tu, nyinyi ndio mtakufa na Raila atawazika. Mkifikiri Raila anakufa saa hii, hiyo sawa, hiyo msahau. Mkifikiri Raila anaisha saa hii, aishi. Nimesikia wengine hapo akisema ati ODM imeisha. ODM haijaisha. Raila anajua kucheza tactics, ako nazo. Na hakuna mwanasiasa hapa Kenya mwenye anajua mbinu za kisiasa kuliko Raila. Raila Amolo Odinga unaweza ona amenyamaza. Na ndio kwa maana anasema, usione simba amenyeshewa ukafikiri ni paka. Wakati simba utamchokoza kidogo atoe makucha, ndo utajua simba ni mnyama mkali. Na huyo ndo Raila Amolo Odinga. Kunyamaza kwake si kumaanisha ati yeye ni mjinga ama yeye hajui chochote anafanya. Mtashangaa sana. Mtashangaa sana. Kwa hivyo tumeona mumetamani mpaka Raila Amolo Odinga akosane na Ruto. Mumetafuta kila mbinu. Wakati alikuwa EU mkaomba, mkafast ati Raila ashindwe AU akuja afuruge Ruto. Mlishangaa sana, mkakuwa ashamed. Tena saa hii mnataka tena mwanze kusema sijui kifo cha Raila kimehusikana sijui na serikali nini nini. Yaani mnatafuta, yani mnatafutianga Mheshimiwa Rais Ruto makosa, mnatafuta. Lakini Mungu aliye juu, aliyeona Ruto akiwa anajenga makanisa hapo Mlima Kenya, akiwa anatoa mpaka fungu la 10, anasaidia, ndio anampigania. Anampigania. Na mimi wacha niwaambie ukweli kabisa. Na mimi nawaambia. Kwa hivyo tuache chuki. Hata Gideon kwa Biblia, wale watu wachache tu ndo alimfanya akakuwa mfalme. Watu wachache tu. Mungu aendi na crowd ya watu. Mungu anaenda na hawa wachache. Na hawa wachache ndo Mungu anajitukuza. Na hawa wachache ndo Ruto Mungu atajitukuza kupitia yeye. Na 2027 Ruto anarudi, na anarudi mapema zaidi. Na Rigathi Gachagua, mimi nakwambia ukweli. Yale maneno ulisema ati Ruto akikushinda utaachana siasa, maana hutakubali kubeba hiyo aibu. Mimi ndazidi kukumbusha. Na hiyo 2027 ikifika, nitakuwa mtu wa kwanza kukukumbusha ulisema hivyo. Maana itakuwa sasa ni aibu inakurudisha huko kwenyu Nyeri. Sisi hatutaki mchezo kwa Raila Amolo Odinga. Hatutaki mchezo. Hatutaki mchezo kabisa. Kwa hivyo mimi nataka niambie Wakenya, Raila Amolo Odinga yuko mzima, anatembea. Hii uvumi uvumi na hii uongo uongo na hii propaganda yote inaenezwa kwa mitandao, hiyo ni uongo. Hao ni wale wako na chuki, ni wale ambaye wanaomba kinyume usiku na mchana kwa Raila Amolo Odinga na familia yake. Sisi hatuwezi furahia kitu kama hiyo. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, lazima tuheshimu wanaotuzidi umri. Asante.